My name is Wiebe de Boer. I'm the Netherlands ambassador to Tanzania. We are very happy with the discussion that we have seen today. We believe very much in this one-stop shop approach from TIC. You can see that foreign direct investment in Tanzania is picking up very nicely. Every 6 months you have a new record figure. And we believe this is work in progress. You saw today 12 different institutions that have to be approached by an investor under the coordination of TIC. And we think that this is working nicely. Of course, this is a festival of details that you need to get right. So you need constant work on it, but the approach and the openness of all the institutions is refreshing, I must say. So we believe very much that TIC and the institutions are on the right track to a much easier investment climate in Tanzania. Thanks very much.
Leo hapa tumekuwa na mkutano pamoja na wawekezaji kutoka kundi la wawekezaji ambao wametokea bara la Ulaya ambao wamewekeza hapa nchini. Kwa hiyo hapa wana umoja wao unaitwa European Business Group ambao ndio umewakutanisha kwa kushirikiana na kituo cha uwekezaji. Kwa hiyo nimemwakilisha mkurugenzi mtendaji ambaye alitakiwa awepo hapa, lakini kutokana na majukumu mengine hakuweza kushiriki. Kwa hiyo lengo la mkutano wetu leo ni kuweza kuwakutanisha hawa wawekezaji ambao tayari wameshawekeza nchini pamoja na watoa huduma kutoka taasisi mbalimbali za serikali wanaofanya kazi chini ya huduma za mahala pamoja au One Stop Investment Facilitation Center. Kwa hiyo kama mnavyofahamu pale kuna taasisi zipo 11 ambazo zinawahudumia wawekezaji wanapokuja ili kuweza kupata leseni na vibali mbalimbali. Sasa wawekezaji hawa huwa wanapata huduma hizo wanapokuja kwa mara ya kwanza, lakini hata wanapoendelea kuishi hapa, kwa sababu kuna baadhi ya vibali vingine kama kwa mfano vibali vya kazi vinahitajika kuvirenew kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo sasa huduma hizo zinatolewa kupitia huduma za mahala pamoja. Kwa hiyo lengo hili kubwa la kuwakutanisha pamoja na hawa ni kuweza kuwapa fursa sasa wawekezaji wa nje ambao wako hapa kuweza kuzifahamu zile huduma zenyewe, na pale wanapokutana na changamoto basi wajue ni afisa gani aliyoko TIC anashughulika na aina ya leseni ile ambayo anayohitaji. Kwa hiyo mkutano wetu umekuwa mzuri, wameweza kusikia, lakini na pia wao wameweza kuuliza maswali mbalimbali na pia wameweza kuhitaji ufafanuzi kwenye baadhi ya maeneo ambayo walihitaji tuyatolee taarifa.
Tumejumuika TIC na ushirikiano wa ubalozi wa Uholanzi na European Business Group ambao umefanyika hapa Hyatt Hotel. Na European Business Group sisi ni kampuni ambao tunawakilisha wawekezaji na wafanyabiashara toka bara la Ulaya zaidi ya 125 ambao wako kwenye sekta tofauti tofauti ikiwemo kilimo pamoja na viwanda na biashara. Lengo la kufanya mkutano huu wa leo ni kuleta ukaribu wawekezaji kutoka bara la Ulaya na wafanyabiashara kutoka bara la Ulaya ili waelewe kuhusu kazi ya One Stop Facilitation Center ya TIC, lakini pia wapate support toka One Stop Facilitation Center ya TIC pia.